Sijui niwaeleze vipi, kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Maumivu.
Gari tulipaki hapa. Eh, hapa hapa. Haya macho yangu yananidanganya au mimi ndo nadanganya macho yangu? Bana, mimi nakumbuka. Sasa mbona alipo? Eh, atakalichukua nani sasa? Na kijijini huku. Dereva paka awe mwenyekiti. Na sasa hivi wamechagua wazee, mzee gani anaweza kuendesha gari? Ili tatizo hili. Ili nikae silencer hili, nikae kwa kutulia. Au bosi na ule shemeji yake wanataka kututoa kafara hawa. Ndio michezo yao inaanzaga hivi hivi kidogo kidogo. Lakini kwa nini kafara mimi ndugu yao? Sihusiki kiumeni wala kikeni. Ah, ngoja niondoke zangu mimi.
Wambone, hali ya mjomba bado haijatengemaa, yaani kama gari bado liko gereji. Daktari Sindano nimeongea naye, ameniomba anahitaji atembee na wewe kinyamsisi, kimya kimya, hata mjomba asishtukie. Mimi binafsi yangu nimekubali, japo na mapenzi ya dhati sana kwako. Kwa hiyo usishtuke mama, mpatie nafasi Dr. Sindano.
Yaani wewe msi kweli, wewe chizi. Yaani mimi nitembee na yule dokta ili eti aweze kumrudishia baba kumbukumbu zake, si ndio? Ili wewe baadaye baba akishapona aje athibitishe eti kwamba mimi niolewe na wewe. Sasa nisikize nikwambie, siwezi kutembea na daktari wako wala siwezi kutembea na wewe. Alafu kingine usichokijua, kwa ile hali ya baba hatarudisha kumbukumbu mwenyewe, si unanielewa? Akishaona mifugo yake inatembea pale, akiona baskeli, akiniona mimi mwanawe, basi atarudisha mwenyewe kumbukumbu zake. Lakini siwezi kutembea na wewe wala yule dokta wako.
Da, ya ukweli yani. Muni nimejishusha afu nimeaibika.
Asa atakuwa wapi huyu? Ah. Mungu Bwana amenifunga. Yaani amenifunga kweli kweli mpaka sijui kinachotokea mbele. Yaani ningekuwa nayajua haya. Ah, ningebaki zangu da. Nimetulia getini sasa hivi. Mimi bado najichanganya. Sasa pale getini ningemfungulia nani? Bora maadamu angekuwepo ama bosi. Ah. Ah. Hapa nisikubali hapa. Inatakiwa ningechaka tuchaka nimtafute bosi wangu. Mtu chake bwana. Japo halina akili. Linanisakama mali nitemeki jakazi. Ila ina umuhimu wake pande za huku. Ah. Jamani.
Mpaka nimekuita hapa, nataka nikupe siri ya kikao cha kaka yako alivyoniita nikaongea naye faragha. Nimefika pale akaanza kuniambia vitu vyake vya kijinga. Eti oh, nataka kurudisha kumbukumbu ya mjomba wangu ili mimi baadaye aje kunithibitishia, akishakuja kunithibitishia mimi nije nimuoe Wambone. Wakati mimi mwenyewe moyo wangu ushaanza kukupenda. Na naona kabisa wewe unaweza kuwa pumziko la moyo wangu, kwa sababu yule si nimekwambia kashakuwa mtu ambaye eleweki. Bora nichukue mtu mfupi kama wewe. Sawa bwana. Alafu au jichubui rangi yako mwenyewe natural. Ndio nikasema basi acha tu nishindwe kumsaidia. Nikamwambia siwezi kukusaidia bwana, toka bwana, ondoka bwana. Nimemfokea sana. Akalia sana, akalia sana kama mtoto wa kike. Nikamwambia bembeza pale nini? Usela wote umemkwisha.
Akaondoka sijui maskani kuvuta bangi huko. Ndio nikasema basi haina shida, acha nije nikwambie hii siri. Kwa hiyo mimi sitaki kumsaidia, ila nataka nikusaidie wewe. Maana nikimweka katika hali yake ya utimamu, yani kwamba akiwa na kumbukumbu zake za kutosha, atakuja kukwambia uolewe na yule. Na yule jamaa ni mwizi kibaka, anaonekana sura yake. Bora uolewe na dokta, hata ukiumwa malaria anakupiga tu pale mseto wako mwenyewe umepona. Sawa? Haya. Mimi sitaki nikuoe, twende tusende mbali. Mimi nataka nipite na wewe mara hii mara moja. Alafu nishapita na wewe mara moja, wewe utaolewa na huyo kibonge wako. Ukishaolewa baadaye tutarudisha kumbukumbu ya mjomba. Unasemaje hapo?
Wewe hiyo dawa unayo ya kurudisha kumbukumbu?
Dawa sinayo hapa. Ila mimi kuna madokta wenzangu wako Dar es Salaam huko. Kwa hiyo hapa mimi mchawi nauli, ndio maana mpaka leo unakuta nimebaki hapa. Sikuwa na hela. Yaani nimetoka nyumbani sikuja na hela huko kijijini. Kwa hiyo hapa ningepata nauli ningeenda Dar es Salaam, kishafika Dar es Salaam kule napata hiyo dawa, nikija hapa narudisha kumbukumbu ya mjomba ambaye ni baba yako.
Sikia dokta. Kwa hiyo wewe unataka utoke na mimi kimapenzi.
Siku moja tu, sitaki mimi, sio king'ang'anizi mie.
Hili baba yangu harudi kwenye kumbukumbu zake za mwanzo. Sasa sikia nikwambie.
Ndio.
Kwa pale ulipofikia wewe kumsaidia baba yangu, nashukuru sana.
Ndio.
Hapo pengine palipobakia tumwachie Mungu. Mimi siwezi kutoka na wewe.
Makubwa madogo yana nafuu. Anamdharau dokta. Hajanijua akili yangu yule. Ile dawa inaweza ikawa inatibu, lakini ukimtandika tena mtu ambaye yuko mzima anakuwa mshapopo. Na ipo kidogo kwenye tube pale. Choma kisirisiri huyo. Potelea mbali, bora rudi kwa vile vile tu. Sijalipwa kazi ngumu hii. Hii inaitwa nimekoma kusoma na wewe. Kwa sababu ukipata shida kidogo unakimbilia kwangu. Eti kisa baba yangu ana pesa. Lakini nyau, unatakiwa kutambua kwamba sio pesa zangu, pesa za baba yangu mzazi. Sasa umenipigia simu huko kijijini kwenu, umeniambia oa, mimi nakuja huko mjini, nakuja kutafuta kazi kutokana na vyeti vyangu vya division 4. Nikakwambia sawa, umekuja umehangaika. Umekosa kazi, unanifuata tena mimi hapa, unaomba msaada. Nashindwa kukuelewa. Haya, nikusaidie nini muda huu tena?
Sasa ndugu yetu unavyotuona hapa, sisi tumeshahangaika sana. Na mimi nilitaka tuendelee kwenda kuendelea kuisaka hii kazi, lakini huyu bwana mvivu kutembea. Hatuna nauli ya daladala wala nini, yani tunafanya kusoko na miguu tu huku mtaani. Sasa jamaa kaniambia turudi tu, tumechoka.
Yaani hapa kilicho nkawepo labda tukupangilie. Huyu asemi tu kweli anashindwa kujieleza. Sisi tumezunguka na vyeti mjini hapa. Kila tunako nkapita kwa sababu huyu hapa kichidogo amepasa. Yuko vizuri. Mimi hapa la saba na vyeti hivi. Kwa hiyo kila ofisi tunayo nkapita kukolokosa kuomba kazi. Wanatuambia mungekuwa wanawake, mungekuwa mipaka paka au mlipositiki sasa mungepata kazi. Ila ni kwa sababu wanaume na mna ndevu, alafu mupo mupo tu hamwezi mkapata kazi.
Kama yule kuna jamaa mmoja yule tulienda pale kwenye ile ofisi ya nani wenye gate jekundu pale, ameniambia mimi macho yangu haya kama nitapaka ukungu huku nitapata kazi kwa urahisi kwa jamaa.
Walituambia ni kama mnataka kazi mufanye hivi kidogo mwili mufanye fanye hivi.
Hiyo ukipaka humu inaitwa kungumanga hiyo. Huyu alikuwa anakupeleka kwenye kazi ya alamu. Lakini wewe ulikuwa una haki ya kuambiwa kazi hiyo ya kupaka paka lips nini sijui nini lipstick kwa sababu ya vyeti vyako. Wewe vyeti vya darasa la 7 unapata kazi gani sasa hivi hapa Dar es Salaam?
Mbona nilikuambia na 7 hapo yako.
Sasa wewe 7 hapo yako hiyo soda ya kijani, nitakupambania, nitaongea na rafiki yangu mmoja yuko Zanzibar. Huyo rafiki yangu yeye huwa anawapa watu pikipiki nyekundu ama ST nyekundu. Na kazi yake sio ngumu, anayokupa kazi ndogo tu ya kawaida, ila ukiwa mvumilivu. Je, uko tayari nikupeleke Zanzibar?
Kama ndio hivi na mimi. Tuunganishe watu wawili.
Wewe Zanzibar unakujua unakusikia.
Atakusi mwema.
Tuendelee blas.
Wewe unapashobokea Zanzibar wewe. Na huyo mtu ungekuwa unamjua, huyo mtu kafanana na jina la comedian Tanzania. Kuna jina ndani yake, kuna Li, kuna ENGO. Lakini huku mwanzoni anaanzia ki.
Utajua wewe hilo jina linakuwaje. Lakini ukitaka kwenda nitakupeleka hata wewe Nyau. Haya, niwasaidie nini sasa?
Chikubwa sisi hapa kwanza hapa tumechoka, njaa inatuuma, miguu inatuuma. Hata kama kuna upole ulibaki ndani humo, mnataka kuwapa mbwa mtusitiri. Alafu chingine utusaidie nauli, sisi tupo kijijini huko turudi nyumbani.
Hatujawahi kula upolo sie. Na hujawahi kubaki ubwabwa, si hatupiki kiulafi. Wa masikini ndo wanapika kilo 3 ili ibaki asubuhi na mchana kesho yake. Lakini sisi tunapika robo na tunakuwa watu 4 5. Chakula kidogo, mboga za kwa nyingi. Naitwa mchele draft. Unaelewa eh? Sasa mmezungumzia swala la nauli.
Yes.
Nauli nitawapa. Lakini kwa sharti moja tu. Bwana Nyau, mimi nataka vyeti vyako hivyo. Hivyo vyeti vyako division 4, division 4 ngapi hiyo?
Kwa 32 sijui.
21 sijui.
Hata muelewi jamani, wakati vyeti vinasoma hapo. Hiyo ni ya 28, division 4 ya 28. Si mnanielewa eh? Nitavichukua hivyo. Nitavifanyia modification. Kwa sababu babangu ana pesa, nitaongea na babangu. Baba nataka hivi vyeti vipinduliwe vionekane vya kwangu nipata division 4 ili nikasomee udokta. Na endapo nitakapopata udokta nitakupa nusu ya mshahara wangu. Yaani tunagawana 50 kwa 50 asilimia.
Yaani asilimia 50 kwa vyeti vyangu au na unachukua na hivi?
Ya sana hizi hivi ala saba anaweza tu akaongeza, ila amevitaka hivi hapa hivi.
Au basi nitakulipa wewe peke yako kwa sababu ndio mwenye vyeti vyako.
Sawa, mimi mwenyewe nimeshahangaika sana. Shika.
Kwa hiyo mimi mwanangu hapa siambutii.
Wewe uambuli, mwaza kila mwisho wa mwezi atakuwa anarushia.
Wewe ulikuwa wazimi daftari wewe mwanangu kweli.
Wewe si nilikuwa nakupendea kwa sababu mwandiko wako mzuri.
Sasa umesikia? Nauli shilingi ngapi kutoka hapa kwenu?
3500 eh.
Muongo huyu. 2500 gari Mbagala hapa. Usinikanyage. 2500.
Hiyo ni shilingi 10,000. Chukua hiyo 3500 unataka wewe. Wewe 2500 chukua. Sawa? Inarudi shilingi ngapi hapo, inabaki shilingi ngapi? Jumla inakuwa shilingi ngapi kwanza hela yote mkichanganya hapo?
4500.
9900. Si unatoa 500 ile unaweka huku unajumulisha.
Wewe ndio maana hujafaulu sekondari mjinga wewe. Elimu haipo. Sasa sikia. Kama mnatamana hiyo hela, utachukua 3500, uchukua 2500. Hiyo nyingine chukueni boda boda mfike pale rangi tatu. Nendeni stendi rangi tatu mkawai magari ya Kisiju. Kisiju au wapi ni kwenu mnakaa? Mwalusembe vile, Mwalusembe. Haraka, sawa? Haya, nendeni.
Sasa mimi nakata 3000. Bosi.
Mwache wewe mtu mwenyewe anazungumza sana. Mbona shuleni kule alikuwa alingi? Sasa mimi hapa ninakuchana tu tunaondoka. Wewe hapo tabia yako sio nzuri. Hapa ulikuwa unanikataa hapa. Umenielewa? Yaani kama ndio leo leo ungekuwa unapata kazi, mimi hapa ningeogesha mbwa. Sema twende.
Sawa. Sasa mimi nitachukua 3500, hii itakayobaki ndio tutafanya nauli na vitu vingine.
Tunakula njiani. Ukisema na ngulukulu wa kusuka tunasuka.
Mayai ya kuchemsha.
Tunakula.
Boss, tunaenda.
Wewe sifa, wewe mbona kujipendekeza?
Mwenzako mimi kama mkulumu kwenye maisha yangu, kumchekea mtu ambaye yeye ajali kwenye maisha haya.
Wewe mpigie, yaani hapo tusicheke na adui. Naita.
Unaona? Lisimu lina unguruma tu, mtu kweli analiangalia tu lisimu lina unguruma tu muda wote.
Okay. Nikata. Nimejikata. Piga tena.
Piga tena ndio.
Piga.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali
Umeona? Kampa mke wake.
Au huyo sio mke wake. Au si wadada wa mtandao wanaokazungumzaga wale? Anayekasema kwa sasa hapatikani ndio hao hapo hao. Wewe ulijua mke wake? Sio mke wake huyo.
Kwa maana kazima.
Mpotezee kwanza. Mpotezee. Tunafanyaje hapo sasa?
Mimi moyo wangu unaniuma kama fundi nakwambia. Huyu mtu vyeti toka mwanzo mpaka sasa hivi sioni hata mshahara, asiatuaje kila mwisho wa mwezi anatuma hela.
Yeye alisema nitaingiza hela. Mimi labda nilicho nikakiwaza kama tayari amesha kapata kazi ya udokita, basi itakuwa wamemhamisha hapa Tanzania, wamemhamisha mjini kule, wamempeleka India mochwari. Umenielewa?
Mochwari.
Hilo
Huko anaenda kutibia wafu.
Kazi yake kukosa kosa maiti zile, dokita mwenyewe yule si hana akili, pumbavu pumbavu, ameiba vyeti hivi kwa kununua. Kwa watu kama wale wanapeleka India ndio anawekwa mochwari. Kazi ya kuongea na maiti, wewe kaa vizuri, ndugu zako wanakuja, nitakuosha, subiri. Huyu
Nimeamini binadamu hawana jema. Leo naonekana mbaya kisa wangu wema. Anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda uoni, kumbe naingizwa mkenge. Aha, mimi ni mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu maana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi. Kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Wakati wa kucheka nilicheka naye, wakati wa kulia nalia mwenyewe, na wakati ninazo mimi nilikula naye. Sasa nimeishiwa,